Wakati mabosi wa Yanga wakitawanyika kuashiria kumalizika kwa kikao kizito kilichobeba ajenda za matokeo ya timu hiyo usiku wa kuamkia leo, taarifa zinasema kocha wa kikosi hicho Miguel Gamondi hakuhudhuria. Yanga jana ilipoteza mchezo wa pili mfululizo wa Ligi Kuu Bara mbele ya Tabora United kwa mabao 3-1 baada ya wiki iliyopita kufungwa bao 1-0 na Azam FC katika mchezo iliyopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex, Dar es Salaam. Jana usiku baada ya kipigo, chanzo chetu cha ndani kilitujuza Mwananchi Digital kuwa baadhi ya viongozi wa Yanga waliitisha kikao cha dharura na kocha huyo. Kikao hicho kiliketi kwa muda kisha viongozi hao kuonekana wakichomoka katika ofisi hiyo. Mwananchi liliwashuhudia vigogo wa klabu hiyo wanaounda kamati ya utendaji, Rodgers Gumbo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano na wajumbe wengine Alex Ngai, Yanga Makaga wakitoka katika ofisi ya rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Said. Mbali na mabosi hao pia alikuwemo ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine, lakini hakuna hata mmoja aliyetaka kuzungumzia lolote juu ya kilichojiri katika kikao hicho kizito. Hata hivyo, Mwananchi Digital imepokea taarifa kutoka kwa watu wa karibu na kocha huyo akisema Gamondi alipokea wito wa kikao hicho, lakini akaomba udhuru kwamba atawaona leo viongozi wake. Bado haifahamiki nini kilijadiliwa na hatua gani zimefikiwa katika kikao hicho. Mwananchi Digital tutaendelea kukufuatilia na kwa ukaribu na kukusogezea kinachoendelea katika klabu hiyo ya kihistoria nchini.